Na mpendwa mtazamaji wa HMG, nimevutiwa sana kukuletea historia ya mwanamke shupavu ambaye alikuwa ni mtawala wa kutoka katika kabila la Waha wa jamii ya Kitusi, ukanda wa Kasulu, sehemu za Heru Juu. Jamii nyingi za Kiafrika zilitajwa kuwaweka nyuma wanawake, lakini mwanamke huyu aliweza kuwa kiongozi wa jamii ya Heru huko Kasulu. Hakuishia hapo, mwanamama huyu aliweza kushika wadhifa mkubwa ambapo alikuwa ni mkuu wa machifu, akipokea kijiti kutoka kwa Chifu Petro Itosi Marealle mnamo mwaka 1958. Makabidhiano yalifanyika shule ya Mzumbe na mpaka sasa Mzumbe kuna bweni linaitwa Ntare. Mwami Theresa Ntare alikuwa ni mmoja kati ya wabunge wachache wa Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika kabla hata ya uhuru wa Tanganyika. Alipata nafasi ya kwenda kusoma Ulaya enzi za ukoloni, nafasi maalum za watoto wa machifu. Alihitimu mafunzo ya sheria. Alikuwa ni msaada mkubwa sana wa kisheria wakati wa kudai uhuru, hasa kwenye mikataba ya kimataifa. Mengi hayajulikani katika historia ya utoto wa Mwami Theresa Ntare, lakini inaaminika kuwa alikuwa ni mtoto wa kike pekee wa Chifu Ntare. Inaelezwa kwamba Mwami Theresa Ntare alitawaza uchifu baada ya baba yake Mwami Ntare kukosa mtoto wa kiume. Baada ya kutawaza uchifu, ilibidi atafutiwe mchumba kutoka ukoo wa Chifu Rusimbi wa Kalinzi. Hivyo akawa ameolewa na kijana wa Kitusi kutoka Kalinzi akiitwa Bwana George Shinganya. Kulingana na mila za Kiha, mwami haolewi. Akiolewa inabidi ahame miliki yake ya uchifu ili akawe mke wa huyo muoaji. Hivyo basi Mwami Ntare hakuolewa na Bwana George Shinganya, bali familia ya mwami ndiyo iliyolipa mahali kwa familia ya Bwana George Shinganya. Hivyo jina la Shinganya likaondolewa na akaitwa George Ntare. Kwa maana hapa mwanaume aliolewa. Baadaye ndoa Mwami Theresa Ntare na George ilivunjika na Mwami Theresa Ntare akaoana na Mwami Ruisi Dantesi Ngua wa Ufipa. Huyo ana asili ya uchifu wa Ufipa. Kuna nadharia nyingi sana zinazoelezea pia kuwa Mwami Theresa Ntare alipata pia kuwa mke wa Chifu Makwaia wa Usukuma, lakini hakuna ushahidi wowote juu ya jambo hilo. Wakati wa zama hizo, jamii nyingi za Kiafrika zilitajwa kuwaweka nyuma wanawake, hasa katika masuala ya uongozi. Hilo halikumfanya mwanamama Mwami Theresa Ntare asiweze kuongoza vizuri na kishupavu jamii yake ya Waha wa Heru huko Kasulu. Hakuishia hapo, mama huyo aliweza kushika wadhifa mkubwa ambapo alikuwa ni mkuu wa machifu wote wa Tanganyika, akipokea kijiti kutoka kwa Chifu Petro Itosi Marealle mwaka 1958. Mwami Theresa Ntare aliheshimika kama chifu wa Kasulu yote na sio tu Heru. Alisimamia vyema msimamo wa baraza la machifu mwaka 1958 na kuunga mkono juhudi za TANU katika kudai uhuru wa Tanganyika. Mwami Theresa Ntare alikuwa ni mmoja kati ya wabunge wachache wa baraza la kutunga sheria la Tanganyika kabla hata ya uhuru wa Tanganyika. Aliendelea kuwa mbunge mpaka miaka ya 1980, lakini kabla ya hapo aliachia uchifu Disemba 9, 1962 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanganyika. Hapo alikaribishwa kama Malkia wa Heru kwa ngoma maalum kutoka ngome ya Malkia wa Heru kwa heshima kubwa. Inaelezwa alifariki miaka ya 1990 na mara ya mwisho alikuwa akiishi maeneo karibu na barabara inayoelekea Munyegera, kati ya ilipo shule ya msingi na Kahaga Dispensary. Kulikuwa na soko hapo kati ya miaka 1985. Kuna wanaosema kwamba mbunge wa Kigoma mjini Bwana Zitto Kabwe ndiye mwami wa Waha wote, lakini hili lieleweke kwamba yeye amepewa heshima tu wa mwami mpole aliyejulikana kama Luyagwa. Huyu ndiye Mwami Theresa Ntare wa sita, Malkia wa Heru, kuanzia tarehe 16 Aprili mwaka 1946 mpaka tarehe 9 Novemba 1962. Matukio mawili yaliyowatokea yeye na baba wa taifa ni kwamba walizaliwa mwaka mmoja 1922 na wamefariki mwaka mmoja 1999.